Hizi funza kuna wakati zikiwa kwa mwili mingi, kuna aina ya maji inatoa, tunaita toxins. Na hizi toxins wakati zinapokuwa kwa mwili mingi zinasumbua hata ile hali mtoto akiwa shule, ile coordination ya kiakili unapata hizo zimekuwa mingi na zinasumbua wao, hawezi kuwa na concentration katika shule. Na ukiangalia absenteeism nyingine, hizi funza zimechangia, kwa sababu unapata hata kuna watu ambao wanaipatia unyanyapaa, unapata wanaogopa kwa sababu ya hiyo stigma, na unapata hata wanafichwa hawaendi shuleni inapokuwa infestation imeenda juu zaidi.
Funza wanaathiri elimu ya watoto shuleni, wakiwa darasani hawawezi kuwasikiza walimu wao vizuri. So tumekuja ili tusaidiane kuangamiza hizi funza, na mahali popote zilipo tuko tayari kufika ili tusaidiane na jamii hizo.
Katika maboma zao, wakati wanapoboma zile sakafu ambazo hazina simiti, wahakikisha ya kwamba ile samadi wanatumia kuboma waweke ndani omo. Omo inahakikisha ya kwamba imeua hata na mayai ya hizo vijidudu. Na wale wanaoweza kufaulu kupata hii chemical inaitwa dudu dust, pia tunawahimiza waweze kuchukua waweke ndani, alafu wabome nazo hizo sakafu kila wakati wanapoboma. Na tena kila asubuhi wanapoamuka, kabla wafagie, tunasisitiza ya kwamba waweze kuweka maji, wamwagemwage tu maji. Haya maji yatahakikisha ya kwamba yamefunika zile shimo ambazo hizi viini zinazaliana, alafu itafanya zitakufa na tutakuwa na mazingira ambayo yataweza kuzuia hizi viini kwa manyumba zetu.
Wajue ya kwamba funza si uchawi, because tumekuja kurealize kwamba kuna watu hata wanakosana kwa maboma wakifikiria kwamba wamerogwa. Kuna wale wamejitenga wanasema kwamba hiyo ni ugonjwa yao, wamejitenga wanasema kwamba ni uchawi. Ningependa kuambia sio uchawi, hii ni dudu ambayo inakuja kutokana na uchafu, na wote tukizingatia usafi tutaweza kupigana na huyu dudu funza. Leo pia tumewafunza njia nyepesi ambayo wanaweza kumudu kama jamii. Tunaonyesha kitu kama mafuta ya ng'ombe. Mafuta ya ng'ombe sio kitu ngumu ya kupata. Mafuta ya ng'ombe inasaidia sana ku control huyu mdudu anaitwa funza na inaweza muangamiza. Serikali ningependa kuomba iweze kuweka nguvu mingi katika hii jambo la jiggers, wasiweze kupuuza, maana jiggers zinaua na tumeshuhudia watu wakikufa kwa sababu ya jiggers. Kwa hivyo ningependa kwamba serikali iongeze mkono katika hii shughuli. Ombi langu kwa serikali ya kaunti ya Kakamega pia ni kwamba wakati huu, wakati wanatenga nyumba za kujengea wale ambao hawajiwezi, kwa wakati huu ningependa pia waweze kuconsider wale ambao pia wako affected na jiggers waweze kupata nyumba na nyumba nzuri ambayo itawasaidia.
Kakamega County ni moja ya kaunti ambazo zinakuja kugrow kwa haraka. Tunasema sisi wote lazima tushikane mikono kuona kwamba funza haishi na sisi. Kwa hivyo kwa mashirika ambayo si ya kiserikali, leo tumeamua ya kwamba tutashirikiana mkono kwa mkono na serikali yetu kwa hizi miaka 2 ambazo zinafuata kueliminate funza katika Kakamega County. Ombi letu kwa serikali ni kwamba tunapokadiria makadirio yetu ya bajeti mwaka huu wa kifedha wa 2024/25, tunataka kitengo cha public health kitengewe takriban shilingi milioni 6 kwa hii maneno na funza. Hatuwezi sema tuna grow, tunaendelea vizuri, tuna develop vizuri na tunaangazia maneno kama County Referral and Teaching Hospital, tunaangazia maneno kama ya kansa, na ili hali jamii zetu pale.